Mwakilishi wadi wa Siaya mjini James Obiero ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 akisubiri kusikilizwa kwa kesi yake, ambapo ameshtakiwa pamoja na wengine wanne kwa kuandaa mkutano usio halali uliosababisha uharibifu wa mali. Obiero alikamatwa na polisi akiongoza wakazi kwa maandamano yanayoendelea dhidi ya serikali.
Ghasia walilazimika kurusha vitoa machozi kuwatawanya wafuasi wa wakilishi wadi James Obiero ambao walikusanyika nje ya mahakama kufuatia kukamatwa kwake. Mwakilishi wadi huyo alikamatwa siku ya Jumatano na kushtakiwa kwa kuandaa mkusanyiko wa watu kinyume na sheria katika mtaa wa Siaya, hali ambayo ilisababisha uharibifu ya mali. Obiero anakabiliwa na shtaka la pili la kufadhili maandamano hayo haramu. Mbunge huyo hata hivyo alikanusha mashtaka hayo akidai kuwa kesi hiyo iliyowasilishwa dhidi yake na wengine wanne ni njama ya kisiasa.
This application basically seeks to violate what Article 29A and B prohibits. The application seeks to deprive the first respondent of his rights to liberty and freedom, and it seeks to detain him without trial, without any basis or justification.
Aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 na mdhamini wa kiasi cha shilingi 50,000 sawia na wale wengine wanne waliokamatwa. Kesi hiyo imepangwa kutajwa tarehe 24 mwezi Julai. Opicho Chemtai, Kurunzi Mashinani.